Nimekuja kukusikia bana. Naona umeniita leo.
Ndio nimekuita, kuna masuala hapa kidogo nahitaji tuongee. Mimi na wewe kuhusiana na mahusiano yetu. Hivi haya mahusiano yetu unaona yako serious kweli?
Yeah, yapo serious. Au ndio.
Kabisa unaona yako serious? Mimi na wewe tuna muda gani tupo kwenye mahusiano?
Kama miaka 3 hivi.
Okay, almost miaka 3. Hivi ulishawahi kukaa ukafikiria kwamba mimi nahitaji nimuoe Salma, au ushawahi kukaa kuniambia kwamba Salma, mimi nahitaji nikuoe, nije kwenu nifuate process zote. Nahitaji uwe mke bora, mama bora kwangu, tuje kujenga familia. Ushawahi kukaa kufikiria hiko kitu?
Salma, ujue nakupenda sana. Na hicho kitu nafikiria kila siku kwa sababu sihitaji kukuchezea. Nahitaji uwe mke wangu wa ndoa na mama watoto wangu. Kwa hiyo hicho kitu nafikiria kila siku, lakini shida ni moja tu. Mimi kwanza, kumbuka nakaa kwa rafiki yangu, bado sijajipata kuwa kwangu kabisa. Kwa hiyo hicho ndo cha kwanza. Alafu kingine, shida kubwa ni pesa, sijui umenielewa. Umeona? Kwa hivyo nikikuchukua wewe nitaenda kukaa wapi? Bado sijajipata vizuri.
Pesa, kukaa kwa rafiki yako havihusiani na wewe kutokuja kufuata process zote nyumbani zinazohitajika. Masuala ni haya mawili, sawa? Uje kwetu ufuate process zote zinazohitajika au mimi naitwa chana. Kingine usisahau. Nakupa siku hizi 3, huo ushafika nyumbani.
Asa, umesikia mama, utakuwa unanikosea. Please. Sawa. Vipi blaza?
Poa vipi? Mbona kama huko sawa? Nini tatizo?
Blaza, simetoka kwa ule mchumba. Da, mchumba ni yani simuelewi yani. Si anahitaji nikamtolee hela. Ndo alichoniitia. Yaani mimi nikajua sio ameniitia kitu gani, ndo ananiambia hiyo hiyo mada. Yaani si hata sielewi. Wakati anajua maisha yetu sisi tunavyoishi. Mimi nakutegemea wewe blaza hapa. Alafu ananiambia mimi nikamtolee hela. Yaani mwenyewe hapa hata sielewi.
Ah, mapenzi yenu haya yatakuja kuwatoa roho. Kwa hiyo yeye anajua wewe una mchongo wote hapa mjini. Hauna kazi, hauna kitu chochote. Unakaa kwangu, unakula hapa kwangu. Leo hii akataki kuolewa, unaenda kukaa naye wapi? Wewe moyo unaenda kumweka wapi?
Ndio kitu kinachoniumiza kichwa. Yaani sielewi blaza.
Sasa wewe umeamuaje kwenye hilo?
Bro, mimi nitafikiria nini? Mimi nampenda yule. Yaani na hapa ni sina jinsi. Inabidi nipambane kwa hali na mali. Nitafute chochote kitu nikamchukue mchumba.
Kwa hiyo mwanangu uko serious unataka umuoe kweli yule binti?
Sasa unafikiri nitafanyeje mimi? Mimi nimempenda.
Sasa ukimwoa unaenda kulala wapi?
Sasa unaona sasa blaza kama nani?
Utalala wapi, vichakani au mapolini? Mimi mwenyewe nina kwangu lakini sijaoa kwa sababu maisha mimi nayajua, na mimi nina kazi sijaoa. Wewe una kazi, una nyumba, una chumba cha kukaa na mji unajua maisha yenyewe. Tumia akili mdogo wangu. Wewe unaita masiala na haya maisha. Wewe unajua una mchongo wote, unataka ukamuoa, yeye kamuoe. Sijui mtakaa wapi, mimi sijajua mtakaa wapi. Wewe unajua una kazi hapa mjini. Unajua sasa unaishi hapa kwangu, unakula hapa kwangu. Leo unasema utapambana umuoe yule mwanamke. Kama unaona iko sawa, hesabu tu wewe, mimi acha nikaoga hata kwenda zangu mjini. Wewe kama unaona hilo liko sawa, hesabu tu wewe. Mimi sioni cha maana hapo. Wewe una hela hapa mjini afu unataka kuoa, utaoa utakula nini?
Poa blaza.
Salma. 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 Kulikoni?
Karibu mama, umesharudi kutoka sokoni? Karibu.
Asante.
Mama, umenunua mboga gani?
Mboga gani hizo?
Karibu mama.
Asante. Mbona uko hivyo?
Amna mama, mimi niko sawa tu.
Hata uko sawa. Wewe ni mwanangu, usinifiche. Ninakujua vilivyo. Utakuwa tu kuna kitu kinachoendelea unanificha. Hebu naomba uniambie. Kuna nini?
Wewe ni mama yangu, siwezi kukudanganya. Acha tu mimi mama nikwambie ukweli. Mama, mimi kuna mkaka nampenda.
Kayupi huyo?
Kaka tu anakaa hapo mtaa wa pili na kweli mimi nampenda, lakini kila nikimwambia swala yeye kuja nyumbani ananiambia yuko vizuri kiuchumi na kifedha, hayupo vizuri. Kwa hiyo nakaa hapa nawaza, sijui hata hatima yetu ni nini.
Sasa Salma, utakuja kupata presha. Kama ni wenyewe mmeliziana, mwambie tu aje. Wewe mlete. Si umempenda?
Nimempenda
Mwambie aje. Hiyo swala halina tatizo.
kweli mama.
Mwambie tu aje.
Sawa mamangu, nashukuru. Mimi nitamwambia aje.
Ehe. Sasa saa hizi unajua muda umeshapita. Saa 9 saa 10 watoto wanarudi shule. Kwa hiyo fanya hapa uandae.
Haya sawa, mimi naenda huko jikoni.
Bye.
Tino. Vipi? Uko wapi? Okay, poa. Naomba nakuhitaji hapa nyumbani haraka sana iwezekanavyo. Yaani ufike sasa hivi. Usianze kuuliza maswali kuna nini. Kungepo na haja ya kuambia kwenye simu ningekwambia bwana, fanya haraka njoo. Haya, poa poa, usichelewe basi.
Salma, vipi mrembo?
Niambie. Safi.
Da, je, wito wako umenishtua sana.
Ah, sasa nimekushtua. Iko hivi. Nimetoka kuongea na mama ndani. Kaniambia kesho mchana anahitaji kuonana na wewe. Ni muhimu.
Kwa hiyo ndo ulichoniitia, si ndio?
Simu niliyokupigia sababu ndio hiyo. Au kuna shida?
Sasa mama mtu, ilikuwa ina sababu gani ya mimi kuja hapa? Simu ulivyonipigia na wito wako, yani kwa nini ungeniambia tu kwenye simu?
Kwani swala kama hilo zito unataka uongelee kwenye simu unamfaidisha ni nani? Kwani kuna ubaya ukija hapa tukaongea hilo swala? Au kwenye simu unataka tuwafaidishe watu?
Hapana.
Kwa hiyo unataka mazungumzo yetu sisi tuwape faida na watu wengine.
Ilikuwa kuna sababu gani ya kuniambia nije hapa alafu yani umenipa pressure yani ile why, yani unajua kuna issue nilikuwa nafanya kule nimeacha.
Kwa hiyo unataka uniambie issue ni ya muhimu sana kuzidi mimi mamangu anavyokuambia, si ndio?
Hapana, sina maana hiyo. Sasa ukiniambia tu kwenye simu mbona ilikuwa inaeleweka? Ilikuwa haina sababu ya mimi mpaka kuja hapa.
Bwana, si umeshafika hapa nyumbani? Ndio hivyo, kesho mchana unatakiwa uonane na mama, ni muhimu. Hayo maswala maisha yako, sijui madududu gani yako, mimi hayanihusu.
Sawa. Nakuelewa. Nayo una vituko wewe.
Na vituko na nini?
Mimi naenda basi. Ah, vipi blaza?
Poa vipi?
Fresh. Blaza.
Niambie.
Vipi kuhusu ile issue unakwambia?
Issue gani tena?
Bro, kwa hiyo umesahau kabisa ile issue unakwambia.
Sasa mimi nilichukulia sio kuelekeza tokea juzi wewe.
Bro, amekaa tena na mamake jana. Amenitumia ujumbe kwa simu. Amenielekeza kwamba inahitaji niende kutoa ile hela.
Mimi nishakuelewesha sana lakini unielewi. Kama wao wanataka uende, nenda. Nenda kaendelee na swala lako wewe. Mimi usinishirikishe tena kwa masuala yako, mimi sitaki. Kwa sababu nakuelewesha huna kazi, huna chochote hapa mjini. Unang'ang'ania kwenda kuoa, unang'ang'ania utamlisha nini mtoto wako? Utamweka wapi? Wewe kama unataka kwenda huko, nenda. Mimi usinishirikishe tena kwenye masuala yako. Na hata ule mchongo nilikuwa nasema kutafutia kazi, mimi na cancel. Utajua wewe na mipango yako.
Blaza, alafu nishakubaini. Wewe blaza una wivu sana na mimi.
Nini?
Sio umeona yule demu piskali.
Wewe wakiambia biskali watoke na wewe anatoka.
Ndio, kwa sababu haiwezekaniki wewe kila siku unakuwa unanipinga tu. Yaani kila siku nikikuelekeza jambo hilo unanipinga tu.
Sasa hujajipanga, lazima nikuelekeze.
Yaani wewe itakuwa unamtaka yule demu. Alafu kingine nilichokuja kugundua, wewe toka nimefika hapa blaza, sijawahi kukuta hata shemeji hapa hata siku moja.
Ndio maana mimi unanibania sana.
Mimi sikuwa kama wewe.
Kwa hiyo kwa kuwa wewe hauoi, kwa hiyo na mimi nisioe.
Jipange kwanza kimaisha. Wewe unakimbia kimbia kwa una nini?
Tutajipanga mpaka lini?
Sikia nikwambie. Wewe ukiona kama vipi? Beba mabegi yako, nenda sasa ukaolewe wewe, kaka kwa mamako mkwe. Mimi naona ndio itakufaa hiyo. Yaani unambeba aje tulie hapa ili ajipange kimaisha. Yeye anawaza mapenzi eti anataka kuoa. Unaona nini? Mimi kaka mwenyewe sina mpango wa kuoa leo wala kesho.
We kadada. Kadada samani kidogo. Mambo vipi we kadada?
Poa poa.
Mzima wewe?
Mzima.
Yaani wewe kadada kila siku mimi nakuonaga tu unapitaga mtaani pale, unaendaga sijui dukani pale mamako anakutuma, hivi anakutumaga mama yako au?
Naendaga dukani wewe vipi kwani?
Yaani kadada mimi kila siku nakuonaga tu unapita pale nyumbani, ukipitaga hivi mwenzako moyo kangu kanafanya yaani nashangaa kila siku. Sasa na kitu ambacho kinaniumiza ndani ya moyo wangu, nikasema kila siku sijui nikuambie, sijui ni lakini sasa nikaa nakuogopa, lakini leo nimesema kwamba najitoa kimaso maso, dada yangu nikuambie.
Sasa wewe kaka, sababu naona unazunguka sana msema, usi unajua nimetumwa huku dukani. Nyoosha basi maelezo na nipotezea muda.
Yaani dada yangu mimi nikuambie ukweli, maana yake kila siku naogopa kukuambia ukweli, lakini saa hizi acha nikuambie tu kwa kweli, kama moyo kangu hapa kamdondokea wewe.
Kaka pole. Hivi unavyojiona, jiangalie juu mpaka chini. Una hadhi ya kuwa na mimi?
Yaani mimi kabisho. Wananitaga handsome boy, wananitaga mimi ndo sharobaro.
Sikia wewe kaka, usinipotezee muda wangu, sawa?
Sio kana kupotezea muda wako, maana mimi kila siku nakuona dadangu unapita pita mtaani tu, najua wewe uko single dadangu. Sasa kama mimi nikasema kama mimi siku moja tu angalau kama mimi na mimi nifanye angalau mambo yetu yana mimi kidogo na mimi nipate angalau nichachue.
Kwa hiyo kaka yangu umetoka huko, umejitathmini, umezunguka, umezunguka, wewe unakuonaga, kumbe shida yote uko unaniambia mimi unanipenda.
Yaani kashida kalikuwa kanisumbua toka muda mrefu kweli mwenzako.
Cha kwanza, jitathmini wewe, alafu na mimi utaona kama tunaenda.
Yaani rangi yako na rangi yangu mimi zote vinaendana kabisa. Yaani rangi yako nimeona kabisa.
Cha pili, mimi na wewe hatuendani. Alafu sihitaji mahusiano na wewe. Na cha tatu, mimi ni mke wa mtu.
Yaani maana yake wewe ndio umeolewa jamani.
Kama jimbo lina mbunge, madiwani, mkubwa na mdogo, wote wapo. Kwa hiyo kaka, acha kunifuatilia, endelea na mambo yako, afu unaona unanipotezea muda.
Sasa hamna mlako mimi kidogo tu ka dada. Jamani wa dada nyinyi, maana dada umejazia kweli kweli mwenzako mimi hata angalau kidogo. Ango mimi niendi sana.
Mama, kuna siku nilishakuambia kuhusu kijana ninayempenda. Bila shaka kijana mwenyewe ndo huyu. Anaitwa Tino, anakaa hapo mtaa pili. Tino, huyu ndo mama yangu.
Sawa, shikamoo.
Marahaba, karibu sana mwanangu.
Asante mama.
Habari za nyumbani?
Salama tu.
Hapa ndio nyumbani kwetu, karibu.
Asante sana, nashukuru kupafahamu nyumbani.
Wewe mtoto wa mzee nani?
Mimi ni mtoto wa mzee Majaliwa.
Ah. Haya, karibu baba.
Asante sana.
Umeoa?
Hapana, sijaoa na ndio maana nipo.
Una watoto wangapi?
Sina watoto.
Kwa sababu unaweza usioe lakini ukazazaa huko nje na nini.
Hapana, hapana, sina mtoto.
Umesoma mpaka darasa la ngapi?
Mimi nimeishia form 2.
Ah. Kwa hiyo una kazi gani?
Mimi sina kazi maalum, nafanya kazi yoyote inayojitokeza mimi nafanya, mradi tu nipate riziki.
Ehe. Tom, wewe unaishi na nani?
Mimi nipo hapo naishi na rafiki yangu.
Umesema unaishi na rafiki yako. Kuhusu binti yangu inakuwaje? Utakapomchukua mwanangu mnaenda kukaa na rafiki yako.
Hapana mama.
Ehe.
Mimi ni mtu ambaye wa mwanaharakati sana, ambaye najishughulisha na mishe za hapa na pale nyingi. Kwa hiyo sitoshindwa kukaa na binti yako. Na nina malengo ya kwamba nikishamchukua binti yako nimeshakaa.
Mnaenda kupanga.
Ndiyo mama.
Basi naomba nikuulize.
Mama,
Nataka nijue jamani.
Hata kama mama, maswala yamekuwa mengi, ndio kwanza leo siku ya kwanza. Si utamjua taratibu taratibu, ndio lazima umalize leo yote.
Haya. Watu na wachumba zao. Kwa hiyo kuhusu kuleta barua unaleta lini?
Mama, hilo mwenyewe nalifikiria sana na nipo kwenye harakati ya kulifanyia kazi.
Aha.
Kwa hivyo nahisi hapo karibuni tu nitakuja kwa ajili ya hilo zoezi. Kila kitu nimeshaongea na Salma hapa, nahisi baada ya muda mfupi atakupa majibu. Kwa hiyo sio muda mwingi sana. Kwa hiyo taarifa zote atakupa hapa Salma. Salma, usishughulike. Alafu nitakuja. Kwa hiyo ondoa shaka kwenye hilo mama.
Haya. Haya mwanangu.
Mama, kingine binti yako nampenda sana. Na ndio maana mpaka nimefikia hatua hii. Na kingine sitokuangusha kwenye hilo mama.
Basi karibu sana.
Asante mama, mimi nashukuru.
Na asante. Haya wanangu, ngoja mimi niende hapo nje nikaandae kidogo.
Haya haya, salama.
Haya.
Nashukuru sana. Mwanangu, si unajua ule mchumba wangu?
Aha, kafanyaje sasa?
Mchumba wangu mwanangu anahitaji nikamtolee hela.
Aha.
Sasa changamoto ambayo ninayo hapa, sina hela. Inahitaji nikamtolee hela. Maana ananisumbua kila siku.
Mm.
Sasa mguu huu nimekuja kwako wewe kusudi unisaidie, kwa sababu yule bro naye kaa naye nyumbani, yule rafiki yangu ananikataa, yani kila nikimwelekeza ananikataa.
Eh.
Kwa hiyo ndo maana nimekuja kwako kusudi uniazimie hela.
Hiyo hatari.
Hatari kivipi sasa?
Ah, yaani nazungumza hatari kwa sababu gani unajua? Mimi sina hela ya kuweza kukusaidia kwa wakati huu. Kwanza msimu wenyewe tuliokuwa nao ni mgumu, cha kwanza. Alafu cha pili, inabidi kujichanganua sana hilo swala kuweza kuipata hiyo pesa unayoitaka.
Sasa mwanangu, mimi nimekuja kwako kusudi unisaidie. Sasa hivyo mbona unanikatisha tamaa?
Na kwa kusema labda mimi pesa nitakuwa nayo kutoka mfukoni kwa sasa kidogo inakuwa ni ngumu. Labda nikushauri jambo kama utojali.
Ya, hamna shida.
La kushauri kwamba sasa unajua kuna mambo ya mikopo mikopo hii.
Ndio.
Kuna mambo ya mikopo mikopo, wanasema kausha damu sijui. Unajua eh?
Ah, kausha damu. Naisikiaga tu hiyo.
Ndio. Sasa ile unaweza ukapata pesa kiuhakika kabisa.
Sasa wale sio nasikiaga kwamba lazima uwe labda unafanya biashara zozote zile.
Sasa isikutishe. Umeelewa?
Sasa nawezaje kupata wakati sina biashara?
Hiyo isikutishe. Sasa biashara wewe si watakuuliza na utajielezea. Inabidi udanganye kidogo kusudi upate pesa.
Sasa mimi ndawadanganya vipi? Hata hivyo vitu vya zamani mimi sina. Mimi unajua nakaa kwa yule.
Wewe bwana sikiliza bwana. Sawa, si umekuja kwangu, nisikize kwa makini basi. Sawa. Yule brother si ana vitu vyake viko ndani. Wale majamaa wanapokuja wanapohitaji kwamba kuweka vitu zamana. Vizia yule brother anaondoka, afu wewe ndio nini? Wanachukua majamaa wanaingia ndani.